Basi bwana, tukaanza sasa dawa moja kwa moja. Sasa naomba kidogo hapa nieleweke kidogo juu ya hivi nilivyoviongea juu ya babu.
Ndio.
Nimesema kwamba ana macho ya albinism kwa maana ya macho yake yalivyo, alafu upande mmoja huu ni wa nyoka, upande mwingine ni wa sokwe, ambapo hata wasaidizi wake pia wapo vile vile, kwa maana ya wasaidizi hao mwili wao mzima, mmoja ni wa sokwe, mwingine mwili wake ni wa nyoka, afu mwingine yupo albinism, ambaye albinism huyo ni kikongwe, yani ambaye weji imeenda sana, ambaye ni bibi.
Masokwe, umri mkubwa,
Sasa huyo albinism ni bibi, lakini wale wengine wote ni wanaume, ambao ni wanaume tu, ni vijana, lakini yule ni bibi ambaye ni mkongwe sana, kaenda hedge kwa maana hiyo.
vijana,
Kwa hiyo hata dawa zake yeye ndo anazifanya. Basi ikafika zamu yangu mimi nikaambiwa sasa umefika kwa sababu unaelezea unataka nini, kipi kilichokuleta pale, na je, una malengo gani, unafanya hivyo kwa sababu gani? Ujue haya mambo watu wanaenda tu, lakini wengine wanakataliwa au mambo yanakataa kwa sababu yupo kwa lengo lipi, anachukua utajiri huu kwa maana gani? Kwa hiyo hii zote unapikwa na unapikika vizuri ili wakufahamu kiundani lengo lako hasa ni nini, ambapo kama lengo lako aliendani na maagizo ya kimizimu anavyotaka, basi unakosa. Yaani ipo wazi kwenda kukosa, hiyo sio tena story tena, wala haina shida kabisa kwenda kukosa au kwenda na kurudi kama ulivyo, au kwenda usirudi, hiyo sio story.
yaani hayo yote yanawezekana.
Kwa sababu ninavyokuambia hivyo, huko nimekaa takriban wiki kama mbili kusubiri hizo tu hizo dawa ije zamu yangu mimi nipate hiyo dawa, lakini kwa maana muda ni mmoja, muda ni mmoja, muda wote ni kama saa 1 au saa 12.
Kiza,
Sio kiza, yani mnaonana kwa maana hivi na hivi.
ndio,
Nikisema saa 12 ambapo ile saa 12:30 kwa masaa ya Dar es Salaam, kwa sababu nikisema kwa masaa huku jua ninachelewa sana kutuama, jua ninachelewa sana, lakini kwa maana masaa ya Dar es Salaam nikikwambia saa 12 na dakika 45 mnaweza mkaonana, lakini kagiza fulani kausoni. Wanatumia sana hicho Kiswahili, kagiza kausoni. Kuonana mnaonana, lakini inakuja kitu kimoja kwamba ni saa ni moja, kwa maana muda ni mmoja. Iwe umeamka asubuhi, muda ndo ule ule, mchana muda ndo ule ule, jioni muda ndo ule ule, saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, muda ndo ule ule, kwa maana ya majira ni ule ule mmoja, haibadiliki, hainyeshi mvua, hai mchana, ala hakuna sijui maupepo mengi sijui huko kumetulia, kupo kimya zii, watu tu ni kuingia na kufanyaje na kutoka.
ndio, yaani hali ya hewa haibadiliki kabisa, pametulia kabisa na kutoka.
Basi nikafika zamu yangu, nikaa nimekalishwa sehemu ambayo kiliwekwa kama kigoda, ambapo nieleweke vizuri, kiliwekwa ni kigoda. Kigoda hivi unakifahamu, unakiona kigoda hivi, vile shaka vigoda unavijua, vipo hata Dar es Salaam huko.
Ndio, vipo
Vigoda hivi. Kwa kigoda ambacho kimefunikwa, nimeona kimefunikwa na kitambaa chekundu, kimefunikwa juu. Kwa hiyo hapo nikaa nimeelezea hapo, nimeelezea shida yangu, nilipoishia pale, alafu nitakuja kuelezea hiyo. Nimeelezea shida zangu, sababu ya kuja paka pale, sababu ya ule utajiri, na ndapo nikikosa itakuwa vipi. Ni kama unashauriwa kama ile ukienda sana kama una wewe kijana hata ukimwi kupima labda ukimwi, wana hospitalini wanavyokuandaa jinsi ya kupokea, jinsi ya
vipi utahandle hilo jambo likutokea, kama itakuwa impossible ama negative au positive?
hilo jambo
Ndio,
Kwa hiyo sasa unaelezea, anakusikiliza, anakuangalia ufahamu wako, uelewa wako, sababu gani, na unachunguzwa kwa maana ya kinyota pia, nyota yako upo vipi, kwa maana ulipo hata mizimu yako ipo vipi, nenda na vipi na haya mambo. Kwa yote kwa yote, hiyo yote mtiririko mzima mpaka unakuja kupewa dawa, ujue kuna vitu vyote unavifahamu.
ndio,
Basi Nikaa nimewekwa pale kwenye kile kigoda, lakini kigoda ambacho kimefunikwa kitambaa chekundu. Ni kitambaa chekundu vizuri. Sasa kikaa kimetolewa na yule albinism ambaye nikwambia ni Kikongwe, akawa ameamuliwa kwamba toa, akawa ametoa kile.
Kikongwe.
Sasa kutoa kile kitambaa chekundu chini sioni, kwa sababu kama hichi ni kiti chini utaona hizi nini, hii miguu yake ambayo imeshikilia kwa maana ya kukaa.
Hii miguu yake tunasema.
Unaona kigoda kama kigoda kimekaa hewani juu, afu kimetolewa kile kitambaa.
Kigoda kama kigoda, yani kama mithili ya sahani tu imeelea.
Imekaa juu, lakini ni aina ya mbao.
Ndio.
Mbao, kwa maana mbao kwa maana humu pembeni mbao hivi, lakini humu pembeni kumezungushiwa ngozi, sijajua ile ngozi aina gani, lakini ile ngozi inaonekana ni ya mbuzi, kimezungushiwa hivi vizuri. Kaambia bwana, unaweza ukakaa. Mimi nikamwambia mzee, sasa nitakaaje? Si nitadondoka hivi, nitadondoka? Akasema unaweza ukakaa. Kwa vile unajua ushaenda sehemu ambayo kwa namna moja nyingine unaona kwa maana kwa macho ya nyama unaona hivi, lakini kwa macho ya kawaida wenyewe haoni hivi. Kwa hiyo inabidi labda inaweza kawa ndo masharti yao makubwa kukaa tu kwenye kigoda ukakosa utajiri. Na mimi kumbuka nimekuja kwa ajili ya kufanyaje? Kutafuta utajiri. Nakaa lakini ni kwa tahadhari, kwa sababu huwezi kuambia ukakae afu ushaona hichi hakina shiko na ukajiachia.
Unakaa kwa kujiogopa ogopa.
Utaonekana sasa wewe chizi. Kwa sababu wewe mambo wewe unaona kigoda hakina chini, lakini wewe ukakaa ukajiachia hivi. Hapo ni tatizo. Kwa hiyo mimi nikaa nimekaa huku nakisikilizia, kwa maana nisifanye jitihada kile kigoda, nisifanye kama jitihada.
Yaani ulikuwa kama uwekei uzito.
Siwekei uzito. Lakini nikaa naekea kiuzito kidogo kidogo kama kinakuja hivi. Unaona kama kinakuja, nikasema kumbe bwana chini kuna miguu, nikafanya hivi lakini sioni miguu. Unaona bwana, nikasema mambo bwana ni kama Maajabu.
Maajabu.
Nikaa naendelea, lakini nikaa nimemuuliza swali moja, nikamwambia bwana, huku mimi toka nifike, huu ni wiki ya pili sasa. Wiki ya pili sioni usiku, sioni mchana, naona muda tu ni mmoja. Akaambia hilo swali nitakujibu kipindi unaondoka hapa, na usisite kunikumbusha. Tuendelee tu na kichwa tuleta. Basi mimi kama ni kawaida nikaanza kufanyiwa sasa dawa. Kufanyiwa dawa. Unafanyiwa dawa kwa staili gani? Dawa unafanyiwa kwa sababu wewe unataka utajiri wa kuku. Wanaitwa punje pale za kuku. Huyo kuku yeye ni kuku.
Hizo punje ni za aina gani? Yaani punje za labda za mbegu fulani ama tunda fulani?
Punje ni za mahindi. Kwa sababu hindi inakuja hindi zima pale imekuja inapokuchuliwa. Wenyewe unalishuhudia. Walipokucha. Alafu na hii umesahau kuniuliza malipo ni kiasi gani, labda hivi na hivi. Hiyo malipo ni kiasi kidogo sana cha fedha. Yaani mpaka unaweza ukashangaa, yani mpaka ukashangaa kwa sababu unashangaa sasa. Ndio maana nikaja kugundua kuna mzee fulani ajitokezaga hapa katikati, kipindi cha nyuma nyuma, akana anasema ana dawa ya ukimwi. Nakumbuka yule mzee. Lakini yule mzee akasema hela ni ndogo sana, watu wakawa wamejaa wengi. Sifa ya utajiri na hisi ndio ya kwanza ndio hiyo. Ukisema kitu ambacho kinapatikana kirahisi kwa hela ndogo, basi utapata watu wa kutosha, na yeye sifa zako ikawa ni nzuri pia.
wengi
Kwa hiyo hela ni kiasi kidogo, kiasi cha kwamba afu utajiri unaopata ni mkubwa. Kwa hiyo wewe tu ni wito wa kwenda pale na kuelezea shida zako na kila kitu.
Na hiyo hela ilikuwa inatoka baada ama kabla hujafanya hilo jambo?
Ni sharti la kwanza kabisa, utaendelea kidogo. Sharti la kwanza kabisa, ukishafanikiwa pale, kila baada ya miezi miwili inabidi ulete nini wanaita damu ya ng'ombe, damu ya ng'ombe ambao wasiopungua ng'ombe watatu. Damu sasa kuna chungu ambacho wewe chungu ambacho unachopewa hicho wewe unatoboa ng'ombe, kwa sababu ng'ombe ukimtoboa anatoka, kuna sehemu ukimtoboa anatoka damu, amiminika kabisa damu, unakuwa unakeka kwenye chungu. Chungu hicho hakijai, ndugu mtazamaji, na chungu unaimimina ng'ombe watatu, chungu hakijai. Kitapojaa ndio umemaliza wale watatu wote.
Yaani damu ya ng'ombe watatu
inajaa kwenye kichuguu kidogo, yani kibuyu fulani kidogo sana, lakini hiyo Kinajaza damu nyingi sana za kutosha, damu nyingi nyingi sana.
Ndio.
Na kichuguu kidogo, na kila siku, kila baada ya mwezi mmoja unakipeleka kwa babu. Hiyo ndio ushaiti ambao sana sana ambao nilipewa mimi na watu wengi nahisi walikuwa wanapewa hizo. Basi tuendelee na umeuliza, japokuwa umeenda mbele sana kidogo, ehe, kwa tuendelee na hapa tulipoishia. Basi nimekabidhiwa sasa, nimekabidhiwa rasmi ile punje, wakawa nalipokucha, kwa sababu unapewa una edi mpunde mwindi, unapewa mwindi unakagua mwenyewe, una wakabidhi sasa. Haya, pukuchueni. Wanapokucha, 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 ishadondoka pale mapunje ya kutosha. Anakuja sasa yule kuku. Nataka nimuelezee kidogo kuku ni aina gani. Kuku yule ana manyoya, lakini kichwani pale ndo kuna manyoya, kwa maana ya kichwa ndo Manyoya, lakini kwa maana ya kichwa ndo ana manyoya pale kwenye kichwa.
Yaani mwili wake hauna manyoya.
Ehe, juu pale ana manyoya kidogo sana, alafu kazungushiwa shanga nyeupe na nyekundu
mwilini mwake ama
mwake. Alafu kwenye kwa maana mguu ni ana mguu huo amevishwa pete, najua pete labda pete ambazo isiyopungua pete zile tano kama sikosei, tano, pete tano, ehe, amevishwa sasa, ambazo ukimwangalia hivi yule kuku anang'aa kiasi kikubwa sana.
mmoja, Yaani zile pete zinakuwa zinang'aa sana.
Zinang'aa, ukimwangalia zinang'aa sana.